Mimi nafikiri nasomee tu mirathi. Eh?
Haina haja, yaani haina haja ya kusoma soma, haina.
Sasa msubiri asome na wewe.
Asome nini? Baba, mimi nimekaa na huyu mzee sawa sawa kabla ya kifo chake, au sio bwana? Mimi inavyoonekana kabisa upendo wake wote kwa maisha kwangu, na kuna wakati alikuwa ananitania kabisa, wewe utaenda kuwa tajiri. Utajiri huo utajiri gani? Ndio huu hapa.
Mwanasheria, huyu mtoto wa jike.
Kwa
Nilikuwa naomba ufanye haki.
da dharau.
Kila mmoja hapa kuanzia yeye na hao wengine wote hadi mimi, kila mmoja apate haki yake pasu kwa pasu.
Hakuna kupata masuko kama mtu sio ndugu yetu. Aya, kama mtu sio ndugu yetu, eti ndugu, eti ndugu.
Nani sio ndugu yetu? Nani sio ndugu yetu hapa?
Kama sio, inawezekana kati yetu kuna mtu sio ndugu yetu. Wewe unamforce awe ndugu yetu. Haiwezekani.
Itakuwa labda sio ndugu yetu.
Hebu bwana wewe.
Mimi naamini wote
Mimi nakwambia ukweli, tukigawana pasiko pasi kuna mtu atafaidika humu ndani ambaye sio ndugu yetu, sio damu.
Mimi nafikiri ningesoma tu.
Labda ungesoma.
Mwanasheria, endelee.
Labda ungesoma. Ndio utakapoona kabisa.
ndugu yangu,
Mimi kuna watu nawahisi sema sitaki kuwataja, naweza kusema huyu labda mimi namuonea.
Nyamaza basi asome.
ndugu wangu Black, ndugu wangu Black, kabla hajaanza kusoma, naomba hii mirathi tugawane pasu kwa pasu.
God have mercy upon us.
Hamna kugawana pasiko kwa sababu kuna watu wengine humu ndani sio ndugu. Sasa kama sio ndugu,
Samani, kwani wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
Ninachokitaka mimi ndugu apate.
Nani sio ndugu hapa?
Inategemeana.
Endelea.
Mwanasheria endelea kaka.
Endelea.
Endelea.
Okay, marehemu aliacha magari matano,
Da, ndio najua Subaru.
nyumba sita, mashamba na viwanja.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa magari Bwana Dula, marehemu amekuachia magari yote matano.
Magari ya nini mimi? Magari ya nini?
Hata moja mimi naweza nikakupa mdogo wangu. Kwani
Siwezi kuchukua vitu ambavyo yani sijamfikia
Mwacheni mwanasheria
endelee
mwenyewe.
Kwa upande wa nyumba, nyumba ziko sita kama nilivyosema.
aendelee. Yeah.
Ndio.
Marehemu ametoa nyumba mbili kwa Dula, mbili kwa Ali na mbili kwa Queen.
Dada mkubwa.
Lakini pia marehemu ameacha mashamba manne.
Hayo nitayauza. Hayo nitayauza.
Kwenye mashamba manne amesema kwamba shamba moja la kwako, moja la kwako, moja la kwako, linalobaki amesema liuzwe na hela zikapelekewa watoto yatima.
Nimeanza kuchangamka.
Kweli kabisa.
Sasa
Amkeni, amkeni.
Kweli.
wazo zuri sana.
Baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba marehemu hajaandika kingine chochote kwenye swala zima la mirathi.
Sawa sawa.
Ehe.
Sasa mdo
Rangi inaonyesha tu kwamba wewe sio familia yetu.
Waswahili wanasema mwenda tenzi na omo.
Malijonga mali.
Karibu mwanasheria tena.
Basi mimi naomba niwaache jamani.
Kila mtu mpaka mpumbavu anaitwa Black, hujaelewa.
Haya sawa. Black kwa heri. Black kwa heri.
Tukaongee, kuna bahasha ya marehemu.
Ukaongea naye wapi? Wewe mwanasheria.
Kuna marehemu aliachaga bahasha mbili.
Hapa utaenjoy. Huyu ndo msanii namba moja East Afrika Mashariki na Kati. Huyu baba anaimba. Na sio tu kuimba. Na mpunga nao mkono. Ana nyimbo yake moja Linga, ngoja nikuplay usikie.
Nang'ara bila lotion kwenye fashion, ukitupia mnaje ya location, wakuache wakae pembeni, isikali yupo kwenye ubora wake, ilo jicho mama shepuko, sauti ya Wema Sepetu, sijaona kawe
Aya! Wewe tajiri, nimeishika hii nyimbo.
moyo wangu umeuteka una nyama nyama kichogo.
Hii nyimbo nimeishika kwa sababu wewe unaimba tajiri, una baya. Nani anapiga simu mimi nipo na tajiri? Boss. Dakika moja naongea na mpumbavu. Baba vipi? Mimi nipo location, kuna msanii mmoja ajifanya anajua kuimba, anajua kuimba wapi? Mpumbavu anamsifia tu kwa sababu ana hela. Huyu tajiri ni ana hela. Kwa hiyo mimi najifanya leo unajua kuimba, unajua kuimba, lakini kuimba hajui, hajui hata kidogo. Ana ngoma yake inaitwa Linga Kabati. Basi unajifanya ndo yeye, lakini kuimba hajui. Wala sikulaghai. Nitakupigia nikirudi hapo. Msanii bongo. Nakucheki. Tajiri. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja bwana hapa eh. Anasema nakubali sana, nikamwambia huyo ndo Khalid Afrika msanii namba moja. Nimekusifia?
Nimeona. Nimeona umenisifia sana, nimesikia. Kila kitu.
Umesikia? Umenisikiaje?
Nimesikia maongezi yako. Si umeconnect hapa?
Wewe umeunganisha kwenye Bluetooth, maongezi yako yote tumeyasikia.
Sasa umeona hivi vitu hapa? Mimi nitalipia vya kwangu. Alafu vya kwako utamaliza.
Tajiri. Ungemaliza.
Utamaliza.
Tajiri utaniwe. Sasa sina shilingi 10 hapa.
Haya. Natakiwa ulipie vinywaji pamoja na chakula.
Kwani hajamaliza tajiri?
Hajamaliza, najua kila kitu ni wewe.
Basi mimi nakuja sasa hivi naenda.
Unalipa namba. Unalipa.
Nakusubiria utoke ujue.
Nitoke vipi?
Yaani utoke demu wangu anakuja. Si nishakwambia kwamba nina mgeni leo hapa.
Ndio staarabu gani sasa?
Ah, so staarabu gani bwana, toka bwana. Wewe mbona mimi nakusupport? Mbona demu wako akija kama mimi nakusumbui kama hivi bwana?
Support, lakini
Wewe ni Uswahili bwana unaletea bwana. Wewe toka bwana.
Haina noma mwanangu.
Toka, toka.
Fresh. Haina noma.
Toka. Au unataka tulale wote au?
Ah, fresh.
Toka bwana.
Poa poa.
Wewe mimi nakuwaga fair kwenye vitu vyako. Wewe kwenye vitu vyangu wewe hauwi fair. Ndio nini sasa?
Hey babe.
Ah, yes babe. Ah, kumbe ulikuwa upo karibu? Kama nilihisi tu.
Nimekumiss jamani.
Wow, jamani.
Mambo.
Mzima.
Mzima.
Ehe. Vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Nakumisi nakwambia.
Nakumisi pia babe.
Kwa hiyo utalala utaondoka. Ulisema utalala.
Shemeji, karibu.
Ndio.
Si ndio? Hakuna kuondoka.
Jisikie kama upo nyumbani shemeji. Kaka, nimeleta shemeji, nimelipa nauli, kila kitu.
Mambo gani sasa jamani? Eh? Huyu kibwengo umemtoa wapi tena? Mbona mwanaume unielewi lakini unataka nini? Yaani unataka nini labda? Eh? Nachokunyima nini wewe?
Makwezi. Mapenzi ya siku hizi. Kwa baby mimi unaniambia nije hapa nilale, kumbe una mtu mwingine ushampangaje? Na hujasema.
Wewe dada.
Babe, ni nini hichi? Kuanzia leo usinitafute. Futa namba yangu.
Yaani kweli mapenzi ni ya ovyo.
Nisione umenipigia. Sitaki chochote kuhusu wewe. Mimi basi.
Aya, shoga yangu tuondoke ndio.
Niache na wewe shoga yako nani?
Eh?
Malaya mkubwa wewe. Kaa na bwana wako wewe umalizane. Wewe.
Baby, usiondoke, umesikia?
Nikome mapengo wewe.
Umesikia? Angalia. Umesikia? Sweetie.
Yesu angalie Yesu.
Umefurahi. Umefurahi kabisa ulikuwa na mgeni, si ndio?
Ah, mimi si nimemleta shemeji. Yaani mimi kujitoa, kulipa nauli, mtu aje nimemleta hadi ndani tena.
Wewe amekwambia nani? Ah.
Ndio nakuwa noma. Eh?
Umejitolea.
Eh?
Eh?
Mimi nimejitolea. Basi sawa mimi.
Wewe tunalala wote leo.
Eh?
Tunalala wote.
Yote ndani. Eh, mlango. Ah, familia. Kama nilivyokuambia basi.
Kwamba
Demu wangu anakuja basi.
yes, basi aje. Sasa unaniambia mimi ndo nifanyeje sasa?
Si nipishe sasa.
Nikupishe kwamba
Yaani nipishe anakuja yani.
yaani mimi niondoke.
Eh, utoke kwanza.
Basi.
Toka kwanza bwana, acha uswahili.
Sasa tumia kauli nzuri sasa. Hizo za kusema sijui toka ndo sipendagi mimi.
Ah, kutoka tu.
Eh?
Kutoka tu. Kuna kauli tena kwenye kutoka?
Haya, sawa.
Au unataka ushuhudie tunachokifanya?
Ah, sasa usitumie muda mrefu.
Pishe bwana.
Usitumie muda mrefu. Nakuja nataka nipumzike zangu. Ukiona kama nakukera tafuta nyumba upumzike na mama zako.
Toka bwana.
Kauli hizo.
Ah, karibu. Me too. More than yesterday.
Kama nilivyokuambia, hapa ndio kwangu, hiki ndio chumba changu.
Pazuri.
Naishi mwenyewe hapa.
Nakumisi.
Kweli. Yaani mimi yani bora tu umekuja, yani nilikuwa na hali ngumu.
Aibu. Nimefika hapa tu.
Kawaida nashukuru.
Samahani jamaa. Kwema. Eh?
Vipi?
Naangaa sufuria ndo nataka nikakange mara.
Sufuria, sufuria hapa kaka.
Ndo naangalia huko. Nini kwamba nini?
Sasa mbona sufuria ikakaa huku babu?
Kwani mlikuwa mshafanya? Mbona shuka na leo? Chafu. Alafu shemeji naye kunguni hawa. Kuna kunguni hapo, subiri. Subiri.
Niache.
Namuua huyu hapo.
Bro.
Niache vipi?
Nisimuue mtu asiwe kunguni jamani.
Mbona babu mbona kwa mkorofi babu?
Kwa mtu asiwe kunguni au? Aso korofi. Kwa mimi nisifanye wema, si ndio? Nisikutendee wema mimi. Mimi kuwa kunguni ni kosa, si ndio? Alafu tusifanyane hivyo bwana, mmesikia?
Nisamehe. Ana matatizo ya akili.
Nani?
Naona.
Nani maji yatoka. Na maji.
Sikia.
Tairi, umesikia?
Mimi siwezi kukaa, mimi siwezi mambo ya Kiswahili.
Tairi, umesikia?
Ana matatizo ya akili bibi.
Matatizo ya akili mimi niko nayo chumbani, anakuja chumbani kwako bila ruhusa.
Umesikia? Nani?
Mbona mambo ya Kiswahili ya mimi siwezi kweli, siwezi.
Umesikia? Umesikia?
Ah.
Tairi, umesikia?
Vipi bibi?
Umesikia?
Na, kwa fresh mwangu umeenjoy. Unyama eh?
Eh, unya.
Ah, fresh. Haina noma. Umeshinda.
Eh, ndio mshindi.
Good.
Winner.
Enjoy.
Eh, na enjoy?
Life.
Eh, sawa.
Fresh.